Ya vitu ambavyo vinatarajiwa kuleta mshawasha katika mwanzo wa mwaka ni kideo kipya cha msanii Belle 9 anayewakilisha vizuri Morogoro katika muziki hapa Bongo. Belle 9 katika taarifa za awali ambazo amezitoa mtandaoni ni kuwa video hii ni ya ngoma yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Listen, na kama kawaida ni mzigo mwingine matata wa Malavidavi. Video hii ni mzigo ambao umepigwa vizuri sana na mtayarishaji video anayekuja kwa kasi sana katika fani hii hapa Bongo, Nisha, ambaye makazi yake yapo jijini Arusha.
Kwako sio fair, ujue utambue nilichofanya kwako sio fair. Amerudi wewe nilikuficha, yeye mpaka nyumbani shamtambulisha.
Namba 8 wapi? Namba 8 on top. Octopizzo wapi? Octopizzo on top. So
Kutokana na mtindo wa rapper Octopizzo kuwa anavaa saa mbili kwa wakati mmoja katika mitoko yake mbalimbali na kuzua maswali mengi kwa watu, uchunguzi mpana umefanyika na sababu halisi ya kufanya hivyo tayari imepatikana. Majibu ya uchunguzi huu yanaweka wazi kuwa saa moja ya mkali huyu huwa inasema majira ya saa za Afrika Mashariki na saa ya pili huwa inasoma majira ya huko Ulaya, maalum kabisa kwa ajili ya kumweka sawa katika mawasiliano na biashara zake anazofanya huko. Kwa muda sasa, rapa huyu amekuwa akiulizwa ni kwa nini anavaa saa mbili na amekuwa akijibu kwa kifupi tu kuwa yeye ni mtu wa kwenda na wakati.
Itisha upewe, YGB aka itisha ulewe.
Ile kapo isiyoisha matukio nchini Uganda ya Ivan pamoja na mkewe Zarina Hassan Zari, ambao hivi karibuni walijishindia tuzo ya wenzi waliopendeza zaidi katika sherehe ya Fashion Celebrity, wameingia katika lingine tena, hasa baada ya dada mdogo Zari, Zaitun, kuanzisha ugomvi na moja ya wanawake aliyekuwa anamshobokea shemeji yake Ivan. Zaitun alianzisha tifu hilo baada ya dada yake kutoka kidogo kwenda kucheza muziki na kumwacha Ivan akiwa amekaa na rafiki zake, nafasi ambayo mrembo aliyejulikana kwa jina la Vivian hakutaka kuipoteza, na alipoanza kujileta karibu na Ivan tu alikutana na yale yasiyoyatarajia. Katika tukio hili lilisababisha Zaitun kuchukua maji na kumwagia mvamizi huyu, ambapo naye kwa kutokubali kushindwa alichukua wine na kumwagia Zaitun, hali iliyopelekea mabaunsa kuingilia kuweka mambo sawa.
I'll roll up, I'll roll up, I'll roll up, shorty, I'll roll up.
Baada ya kufanywa kwa marekebisho ya sheria ambayo yametoa uhuru kwa matumizi ya bangi huko Washington na Colorado, Marekani, baadhi ya watu mashuhuri ambao wanatumia hii kitu wameanza kujiachia nayo hadharani. Mstari wa mbele akiwepo rapper Wiz Khalifa pamoja na mchumba wake Amber Rose wametoa kali ya mwaka. Wawili hawa katika mahojiano yaliyofanya hivi karibuni wamesema kuwa wakiwa kama wazazi watarajiwa watachukua jukumu la kumfundisha mtoto wao juu ya uzuri na ubaya wa bangi kama vilivyo vilevi vingine. Wiz katika mahojiano haya amekiri kuwa hataweza kuacha kuvuta joint, lakini hatathubutu kuvuta mbele ya mwanaye kwa sababu anajua kuwa bangi si nzuri kwa watoto, lakini hatakuwa na shida kama mtoto huyu akitumia endapo atakuwa amefikia umri unaoruhusu.
I'm not gon' front, you know if I ball, then we all gon' stunt. Send her my way, she ain't gotta hold up.
Unaambiwa kama nina hamu sana mimi nina wewe kwangu mpenzi, wenyewe tunapendana, yeye anashona mimi ninadarizi. Naitwa Mwanne binti Othmani, binti mwenye nyingi fani, toto la matashtiti. Unaangalia E-Newz, usikose Jumapili kuanzia saa 4 mpaka saa 6 mchana katika kipindi cha Tamtam za Mwambao, ujio mpya kupitia East Africa Radio. Burudani ni sehemu ya maisha, mpenzi mtazamaji. Piga bastola.
Yeah, it's Holla 5 Boxing Day special. Tunacheki na hawa wana hapa. Tunaanza na Choro from Keko. Napenda kuwapa hala my friends Benjamin na Marco Ray, Alex, Diamond, Mbelwa, Kizungo, Nglingo na wengineo. Na pia napenda kuwakumbusha kwamba Nectar like Cold War fought by brain not armed force. Yep. Na hawa hapa unamcheki Lush JB from Changanyikeni anasema look at me now, hello 5 to you and all East Africa. Peace, Merry Christmas. Kuna mshikaji hapa anasema anaitwa Rashid kutoka airport. Napenda kuwapa hala wote wanaonifahamu bila kuwasahau wakina Said Kibichwa, Anwari, Hassan na Rahim. Hapa ni Princess Julius nikiwatupia hala friends wangu wote waliopo pande zile za Tumaini University da. Pia kuna mkali huyu anaitwa Jamal. Napenda kumsalimia mama yangu mzazi Almerinda Ruteganya akiwa Bukoba. Tafadhali endelea kutuma picha safi kabisa kama hizi kwa anwani yetu ya E-Newz.
@eatv.tv. Tokelezea ukiwa umeonyesha vidole vyako vyote vitano, ishara ya Holla 5. Unaandika ujumbe wako mfupi, unaweza kuwatakia watu wako wa karibu sikukuu njema na vitu kaa hivyo. Happy Boxing Day. Endelea kuenjoy kutizama EATV. Mimi ni Prudence Gerald Moshi. Tazama video yetu ya Holla 5 kwa leo. Kwa heri.
Cheki zetu CV.
TV.
TDK Stanners is where we stay. We swagging so hood, baby. We always on pay.
Rolls on pay.
Holla 5.
All five Junior.
Nope.